Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Catherine and you are watching the Ivano TV. And guys, today we are here. I didn't want to talk about the story of Joyce and Fred, but guys, allow me to say this. For those who don't know who we are talking about, we are talking about hawa watu wawili wenye mnaona kwa screen walikuwa wakuwe na harusi, if I'm not wrong, date 26 mwezi wa nane mwezi uliopita, but Fred akaweza kutuacha date 25th. Okay, for those who don't know Fred, Fred ni pastor wa Kahawa Sukari Deliverance Church, if I'm not wrong. Yeah, alikuwa pastor na naona watu wengi sana. No guys, alikuwa na church yake na church yake ilikuwa inaitwa Deliverance Church Kahawa Sukari. So a lot of things have been going on social media na the reason as to why I came here, naona watu wengi wakitusi Joyce wakimwambia ati angefaa kufanya vile alifanya, but guys, for me nataka sasa kujieka kwa viatu za Joyce, alafu mtanisamehe, I won't judge, na kama nitajudge mtanisamehe. So angalia, hawa ni watu wawili, they have been dating. So Joyce, according to what he said, by the way, she didn't even go to the funeral. Vile alikuwa anasikia bwanake ni mtu wa LGBTQ. Bwanake alikuwa wa LGBTQ, inaitwa hivyo ama inaitwa aje? LGBTQ, yeah. So juu Joyce alikuwa ni rumors, Joyce yani hajawahi kaa chini akafikiria hayo maneno. So Joyce mpaka akapata message kwa bwanake ya mwanaume mwenzake, na sitaweza kuiweka hapa due to YouTube policy guidelines. Na kumbuka kwamba Freddy alikuwa na church yake na alikuwa bishop. So Freddy hakuwa anajua kama Joyce anaweza jua kwamba yeye ni mtu wa LGBTQ ama yeye ni mtu wa hizo vitu zingine. Sitakuwa nataja hizo maneno mazito mazito due to YouTube policy guidelines. So watu wenye mnakuja kutusi Joyce, I don't agree with you, kwa sababu Joyce aliambia Freddy yes, wedding ilikuwa already imepangwa. Na by the way, Freddy alikuwa bado wa taxi driver, alikuwa na ni Honda Fit if I'm not wrong. Alikuwa na taxi na gari yake na alikuwa anafanya kazi ya utaxi. So Freddy walikuwa washapanga kila kitu, lakini sasa after sasa Joyce kuona hiyo message kwa bwanake na amekuwa akisikia rumors kana kwamba bwanake ni watu wa LGBTQ. Sasa hapo ndio Joyce alibadilisha mind. That is when Joyce alibadilisha mind, guys. Na akakuja akaambia bwanake yeye hayuko ready for marriage. So for me I think hata kama Freddy alikuwa wa hizo vitu zingine, alikuwa gay, lakini alikuwa amependa Joyce na roho yake yote. Kumbuka kwamba, mark my word, ha? Freddy alikuwa na church yake na yeye ndio alikuwa pastor, Deliverance Church of Kahawa, Kahawa West, something of that sort. So watu walikuja wakajua, na ni dakika ya mwisho na harusi ishapangwa na watu wanajua huyo ni pastor. So after that, after sasa Freddy kujua bibi yake amejua kwamba yeye ni wa mrengo hiyo mrengo, na Freddy bado alikuwa ameanikwa kwa Facebook na politician fulani ambaye sitamtaja jina due to security purposes. Sasa Freddy after kuona vile mitandao inasema na kuona vile bibi yake ameanza kureact, sasa hapo ndio kiririmbi ilianza. Sasa Freddy, it was on Friday, if I'm not wrong, date 25th August. Freddy alienda Alienda akanunua sijui yogurt na dawa ya mende, according to DCI analysis. According to what DCI after doing their analysis found, walipata kwamba kwa gari ya Freddy kulikuwa na saketi ya dawa za mende. Sijui ni ya kunguni ama ni ya mende. Sasa na yogurt. So after kupimwa kufanyiwa postmortem ilionyeshana kwamba sijui hizo vitu mimi sijui ni test gani alifanyiwa, ilionyeshana kwamba Freddy alikunywa yogurt yenye ilikuwa na hiyo dawa. Sasa wenye mlikuwa mnatusi Joyce, nataka mniambie tu hapa kwa comment section, hata kama ni wewe umekuwa ukisikia bwanako ni gay, lakini juu wewe unajua bwanako ni pastor au kuwa unaamini. So wewe ghafla bin vu unapatana na message kwa simu ya bwanako mwenye sasa mnapanga kufanya harusi. Joyce yeye alifanya vizuri juu aliambia bwanake give me some time. Hakumwambia mtaki ama hataki, alimwambia we should postpone this harusi, please give me some time, but hakumwambia ni kwa nini. Maybe alishuku kwamba Joyce ameona hiyo message. Ameona hiyo message na amejua. Sasa hakukukuwa na otherwise. Juu kumbuka kwamba Freddy ni bishop mzima na kuna mwenye amemwanika kwa Facebook. Sio hata mmoja, watu wengi. Na yeye ni bishop, ako na church yake already. So Freddy yeye after kukunywa hiyo yogurt alienda akapea mamake kifunguo, alafu yeye akaenda kulala. Hiyo Saturday alikuwa ameambia watu, sorry, hiyo Friday alikuwa ameambia watu wapatane church, kuna meeting. Kumbuka alikuwa ameacha kama amejengea mamake nyumba. By the way, let his soul continue resting in peace until we met her again in the beautiful shore. My condolences to the family. So yeye alienda kwa mamake akamwachia kifunguo ya nyumba. So mamake yeye hakukuwa na hiyo mentality ya kwamba mtoto wake amefanya hivi na hivi. So wakati ambao watu walikuwa pale kwa meeting, mamake akaenda tu vile tu anaendanga kama kawaida. So akiwa pale akapata watu wakamuuliza kwani mtoto wako hakuji? Yeye ndio alikuwa ametuita hapa meeting, tumekaa sana, tumemgoja simu yake haingii. Ndio sasa mamake akachukua simu, akapiga simu haikuwa inaingia. Ndio sasa wakachukuana watu kadhaa hapo wakaenda kwa nyumba ya Freddy. Kwenda kwa nyumba ya Freddy ndio walipata Freddy kama hayuko, yani kama ametuacha. Na hakukukuwa na notice yeyote, hakukukuwa na notice kabisa kabisa. Freddy was only 30 years old if I'm not wrong. So guys, nataka mcomment hapa kwa comment section, makosa ilikuwa ya nani? Unajua na mimi nasikia vibaya nikiona watu wakitusi Joyce since they didn't know. Sasa nataka mjieke kwa hizo viatu zenu. Imagine kama mimi nipatane na mwanaume to date, to date, to date, nianze kusikia story mbaya mbaya zake, huyo mtu ni pastor, ako na church yake. Niseme, watu, si mnajua watu ni wale wale. Niseme, hizo ni rumors, wachana na hawa watu. So that is how it was. Maybe wazazi wako wanajua bwanako ni wa LGBTQ na bwanako ni pastor na wewe hujui. Wazazi wanakuambia wewe unaona kama ni mchezo. Marafiki wanakuambia wewe unaona kama ni mchezo. Boom, unakuja kupatana na kimessage cha mwanaume ati aende akakuliwe huku nyuma. Jiekeni kwa hizo viatu. Ndio sasa muache kushinda mkitusi Joyce. I didn't, sikuwa nataka kuongelelea hii story kabisa kabisa, lakini imeniuma kuona vile watu wanakemea Joyce.
Wakimwambia, "Oh, kama is real, sijui you did a very wrong decision," sijui mara oh, no, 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 guys. Let us try to balance this thing. Mimi hata kama ingekuwa mimi na nijue, mimi hata hakuna cha kumwambia ati give me some time. No. Nitamwambia ukweli, wewe uko hivi na hivi na niko na evidence, so please ala. Na kama kweli unaona vile Freddy aliaibika mpaka akaona hapa hakuna otherwise, ni either I terminate myself ama ni aibu. Imagine uko na harusi, ule mtu wako mwingine wa ile mrengo ingine amekwambia hiyo honeymoon iko hivi na hivi, ama nitasimamisha harusi yenu. Na si mnajua vile Kenya kuna kuanga. So guys, please, in case you are new to our channel, please subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell, and thank you so much for your support. So guys, I have to end this show here. Bye bye. I love you so much. Share your opinion at the comment section. Let us meet in the next video. Bye bye.